Baada ya album ya Lungu Boy kutoka, msanii Asake kutokea nchini Nigeria amefuatia na tour yake inaitwa Lungu Boy World Tour ambayo anahusu nje ya Africa. N siku ya jana ni usiku kuamkia hii leo, msanii huyu ameweza kuandika historia na rekodi kubwa kwenye career yake kimuziki kwa kukaa kwenye meza moja na Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy. Na hii ni kutokana na hiki ambacho nakiona katika hii video, msanii huyu kutumbuiza, yani kusold out Madison Square Garden venue ambayo ina uwezo kubeba watu 20,000 New York nchini Marekani. Huyu ni msanii wa nne kuweza kuandika historia na ni performance ile kubwa ambayo aliweza kuifanya na kufana kwa idadi hiyo ya mashabiki ambao walihudhuria kuweza kumshuhudia msanii wa kitumbuiza. Tracks zote, hits zote na hata tracks ambazo zinapatikana kwenye albamu yake hii mpya ya Lungu Boy. Linaweza likawa si swala la kustaajabisha sana ama kuwashtua watu kutokana kuwa kabla Madison Square Garden msanii huyu tayari kumekwisha kuandika historia ya ku perform State Farm Arena, Toyota Center, YouTube Theater. Hizi ni venue zote za nchini Marekani huko Houston, Los Angeles, lakini pia ATL, na kuna mwitikio mkubwa sana. Lakini Madison Square Garden sehemu ambayo hata wasanii wakubwa wenye majina makubwa kutokea state na Uingereza kuna ambao hawajapata nafasi ya kutumbuiza hapo, lakini Asake kile ambacho tayari kilikuwa kimekwisha kufanywa na Burna Boy ambaye alikata utepe akafuatia Wizkid na kisha Davido naye pia ameonyesha kwamba yupo hapa. So kama ulidhani kuna big 3 kwa hizi rekodi ambazo Asake pia anazionyesha ni kwa numbers, kwa kuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye venues ambazo wakubwa wake tayari wamekwisha kupita, ufahamu tu si msanii wa kumchukulia poa. So hizi ni video za kile ambacho alikuwa anakifanya baada ya Madison Square Garden. Msanii huyu atahusu kwenye venue nyingine itwayo Palladium huko huko New York. So unaweza kuona ni namna gani ambavyo ameweza kujizatiti kuhusu kwenye hizi indoor arenas ambazo zimekuwa na capacity kubwa na kuweza kuzimudu. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.